Moja kwa ajili ya housing za staff ambapo tutajenga nyumba za watumishi watakaa hapa hapa, lakini vile vile tunachukua eneo jingine kwa sababu humu ndani kuna maabara. Sasa hizi maabara zinahitaji nje maeneo ya hardening, maeneo ya kuweka tissue culture, maeneo ya namna hiyo. Kwa hiyo tumeomba kiwanja kile ambacho ukipita utaona upande wa mlimani kule, na tumeomba kile kiwanja kingine cha upande wa nyuma. Kimoja tumeshapata, kingine bado tuko kwenye mchakato. Kwa hiyo tutavipata hivi viwanja vyote ambavyo vinatuzunguka hapa kwa ajili ya kuendelea na hiyo process.
Sasa while hili jengo litaanza kazi, kuna maabara 15 ndani na tayari wana research lakini wana administration. Sasa nataka administration isiingie humu ndani, lakini wale wa research na maabara na nini liwe specifically kwa maabara. Kama kuna eneo nitafute fedha tayari wajenge administration block yao.
Sawa, haina shida.
Maabara isiingiane na administration, na kwa sababu maabara tayari wanaweza kutumia maeneo mengine ya kilimo wanaweza kutumia, so tayari wakiwemo ndani humu kidogo ita limit, lakini wakishirikiana technically, hizi ndio maabara kubwa kabisa za Tanzania.
Sawa sawa,
Nadhani tayari nitafute pesa haraka tuwajengee administration block.
nashukuru. Hamna shida, hamna shida Mheshimiwa Rais, we can take that challenge.
Yeah.
Tunaweza ukituidhinishia tunaweza tukatumia fedha za Agricultural Development Fund. Hatuwezi kukosa 2 billion, 3 billion ya kujenga jengo pembeni.
Yes. Yes, tukawajengea haraka haraka ile administration ikae pale karibu na nyumba zao, na huku iwe typically maabara
Kwa hiyo haraka haraka pembeni. Sawa. Yes. Sawa. Sawa. Lakini maabara zitakuwa chini ya TARI. Yes.
hivyo kwa sababu wao ndio research.
Was research, yes.
Yes.
Sawa. Asante.
Mheshimiwa Rais, karibu sana. Mimi naitwa Clevin Josephat, ni mratibu wa mradi wa kudhibiti sumukuvu nchini, ambao kupitia mradi huo tumeweza kujenga maabara hii, lakini tumejenga maabara nyingine Kibaha na tumejenga Post Harvest Center of Excellence pale Mtanana. Lakini mwaka juzi ulituzindulia mradi wa kuwapa vijana vifaa vya kuchomelea kule Mbeya, vijana 420, lakini pia tumefanya na mambo mengine mengine kwa ajili ya kuimarisha taasisi. Sasa huu mradi tulianza kujenga miaka miwili iliyopita na mpaka sasa umekamilika. Ulidesainiwa na kampuni ya ndani ambayo inaitwa K&M Architect na ujenzi umefanywa na kampuni ya Ainan International. Mradi kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, maabara hii ni maabara ya kisasa ambayo tumeijenga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inafanya analysis zote kwenye agriculture sector kuanzia kwenye udongo mpaka kwenye chakula. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa fedha ulizotoa na tumeweza kukamilisha ujenzi huu. Sasa hizi ni hatua mbalimbali za ujenzi. Tulianzia kwenye kudesign. Hapa ilikuwa ni pori, hapakuwepo kitu chochote. Kwa hiyo tulianza kwa kudesign, tukaanza ujenzi kama unavyoona, na tumejenga kwa kutumia standard, kufuata standard zote za kimataifa. Kwa sababu hii maabara tunataka iwe accredited. Kwa hiyo tumefuata standard zote, hata designing zote tumefuata standard za kimataifa. Kwa hiyo tumeendelea na ujenzi. Mwaka jana wakati unaweka jiwe la msingi, ujenzi ulikuwa kwenye hatua hii, na hapa ni wakati unaweka jiwe la msingi, na hivi tunavyoongea sasa ujenzi umekamilika na uko katika hatua hii kama inavyoonekana. Kwa hiyo tunashukuru sana, na sasa jengo liko tayari kwa ajili ya kutumika na maabara zimeshaanza kufanya kazi humu ndani. Kwa hiyo tunakushukuru sana unapokuja leo kwa ajili ya kutuzindulia maabara hii. Asante sana.